Jambo mtazamaji popote ulipo na karibu. Kwa majina ni Amos Mutua.
Nami najulikana kama Steven Kimani.
Wasomaji ni sisi wenye uzoefu mithili ya shilingi ya pili, tayari kuwaletea taarifa motomoto za saa moja. Basi sina budi kumkaribisha mwenzangu, maana Waswahili wanasema mwenyeji joo, mgeni joo mwenyeji apone, na mpanda pantosha utavuna kipanda pantosha utavuna pankwisha.
Shukran, shukran kabisa mwenzangu Amos. Na mtazamaji, nukta imejiunda yenyewe ikakuwa dakika ikajiunda ikakuwa sana. Saa hii ni saa 1 kamili, tukiwa tayari kukuletea taarifa zetu za siku ya leo, na yafuatayo ni yaliyomo.
Fisi kushindwa kula nyama.
Na kwenye taarifa za habari tutakupasha kwamba Arsenali wameendelea kuandikisha matokeo duni.
Karibuni. Fisi kashindwa kula nyama. Jamaa mmoja katika eneo la Sokomoko kapatikana kazirai katika chumba kimoja cha mapumziko huko eneo la Sokomoko. Inasemekana ya kwamba jamaa alionekana akiingia eneo hilo akiwa na wadada wawili ambao walikuwa na umbo na sura ya kuvutia. Duru za kuaminika zinasema ya kwamba jamaa huyo alikuwa amekula mgombero, kwa sababu hilo jambo halikuwa jambo la kawaida.
Tukiingia kwenye habari za michezo ni kwamba klabu ya Arsenali imeendeleza rekodi yao duni kabisa ya kuandikisha matokeo. Hii ni baada ya kutopata ushindi wowote kwenye mechi zao tano zilizotangulia. Na hapo jana waliweza kucharazwa mabao 4-1 na klabu ya miamba wa Uingereza Liverpool. Jambo hili limepelekea mashabiki wengi wa soka wakiwemo pia hao Arsenali kuanza kumkashifu kocha Mikel Arteta na kusema kwamba ana mbinu ama uzoefu wa kusaidia klabu hiyo kupata kufanya bora kwenye ligi yao. Hata hivyo masidi wao Manchester United, klabu ya Chelsea wameanza kukashifu klabu hiyo na kusema kwamba kamwe haifai kuwa ikicheza kwenye ligi ya wanaume bali irekebishwe jina na kuitwa klabu ya wanawake, hivyo kujumuika na kwenye ligi ya wanawake nchini humu Uingereza. Mwenzangu Amos.
Naam Steve.
Tunaona mashabiki wa Manchester United wakisema kwamba klabu ya Arsenal kamwe isiwe kwenye ligi ya wanaume. Kivyako waonaje?
Hilo jambo ni kweli, lakini naona yenyewe ilichapwa kweli, ilichapwa, si ndio? Ilichapwa, lakini mimi naona kama Mkristo ujue tuache tu, unajua wanaweza kuwa kabadilika wakakuwa timu bora, lakini mkisema ati tutoe ati Arsenal wakuwe ati timu ya wanawake hii ni funny sana.
Mimi kivyangu sikubaliani na wewe, manake ukisema tu wapee muda, Arsenali wamekuwa mara ya mwisho kufanya bora ilikuwa mwaka 24 huko. Ndio walifanya matokeo bora, lakini mtoto alizaliwa hizo enzi, sasa yako kidato cha pili yani.
Ni kweli kabisa, lakini ile jambo linashangaza sana kwa sababu unaona mafans wengi wale kwanza wale wazee wazee wanapenda Arsenal. Watu wengi wanapenda Arsenal.
Ni kweli.
Lakini ukiangalia Arsenal iko na matokeo duni kabisa. Mimi sijui, tuwape tu muda alafu tuangalie, tutaona maybe wanaweza badilika wakuja wakachapa timu kubwa kubwa. Hatujui.
Mimi niliambiwa ngoja ngoja umiza matumbo. Sasa sijui tuendelee kuumia matumbo ama nini.
Tungoje goje tu, lakini sasa naomba Steve tuangalie comments za watazamaji. Tuone hizo comments. Naona Abdalla, ndo hii sasa. Abdalla kutoka Mombasani. Anauliza mgombero ni nini?
Pia nimesikia mgombero, mimi sina habari lakini niko na kaklu kiasi natoka huko upande wa mashariki. Pengine mtu kutoka hizo pande mnaweza tusaidia, lakini
so mgombero ni ya Western. Ushasema. So pia naona Mudhama kutoka Mudhama kutoka Webuye Anauliza bwana, anauliza mwanaume anashindwa aje kula nyama.
Tegemea nyama gani mwenzangu?
Ni kweli, lakini yenyewe ni kweli. Kwani kwako hakuna kitu? Angalia.
Nikiangalia kwenye Twitter, Gadhuki_Mondo anasema nakubaliana na Amos, tupe Arsenali muda na wataweza kurekebisha mchezo wao.
Kabisa, tuwape muda. Unajua mambo huenda yakabadilika eh? Lakini naona tukimalizia, swali letu imejibiwa kweli. Huyu jamaa anaitwa Mudhama kutoka Webuye anasema ngombero ni kijiti, yani kijiti, sijui kijiti aina gani mimi, kijiti ambacho kinakulwa sana sana, inakulwa na wanaume, mwanamke hawezi kula hii kitu. Wanaume ambacho kinawasaidia, yani kinaongeza nguvu. Kinaongeza nguvu, yani kiongeza nguvu, yani kinakusaidia kufanya kazi. Mimi sijui ni kazi gani, lakini najua kazi, yani kinaongeza nguvu. Wewe maoni yako ni gani kuhusu hilo?
Tuseme tu akisema kuongeza nguvu ya kufanya kazi, nafikiria kazi ya usiku.
Ushasema mwenzangu bwana. Acha tumalizie hapo, muda umetupa kisongo, na tukiangalia producer pale anatuambia tusimamishe hapo bwana, itabidi tusimamishe hapo.
Ukiangalia.
Tukimaliza mtazamaji, nawaacha na tafakari la babu, na katika tafakari la babu, babu yangu aliniambia katika nyakati hizo za kitambo walikuwa wanaoa wanawake 10 ama 8, wa 9, na wanawake hao wote huyo mwanaume anawatosheleza hao wanawake wote, lakini huyo mwanaume hakuli mgombero. Siku hizi watu wanakula mgombero na wanashinda na kazi. Tafakari hilo.
Ya, naam, na shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kujumuika nasi kwenye taarifa zetu za Sokomokotv. Tukutane tena mnamo saa 3 kwa taarifa zetu za Kimombo. Hatuna budi la kuwaaga.
Asanteni.